Rafiki mpendwa na mtazamaji, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Na leo tunapokuja na fundisho la mwisho katika wiki hii ya masomo kwa ajili ya maendeleo na maombi ya maendeleo, Mungu akubariki sana rafiki mpendwa na kutawale katika maisha yako. Tunakuja na somo linalokuwa na kichwa kinachosema Mungu na mpango wa mapato. Mungu na mpango wa mapato. Kumbuka jana fundisho ambalo limetolewa hapa lilielezea Yusufu na siri za mafanikio katika kilimo. Yusufu na siri za mafanikio katika kilimo. Tuliona mambo mengi katika fundisho ambalo limetolewa hapa. Leo Mungu na mapato. Mungu na mpango wa mapato. Mungu na mpango wa mapato. Shairi kuu ambalo wanatupa ni katika Luka 19 aya yake ni ya 15. Luka 19 aya yake ya 15 inasema, aliwaita wale watumishi aliyowapa fedha ili ajue jinsi kila mmoja alivyotumia vizuri. Mungu abariki neno lake. Yule ambaye anaelezwa hapa ni yule boss ambaye Yesu alielezea mfano wake wa yule tajiri mmoja aliyegawanya fedha zake. Na mnajua historia hii vizuri. Na yule alipoenda alimuita kila mmoja kwa mwingine kumuuliza ripoti ya fedha walizotumia, kuuliza ripoti ya kazi walioifanya kulingana na pesa au talanta ambazo tajiri alizipatia, aliziachia, ambazo tajiri aliachia watumishi wake. Na kila mmoja mnajua historia hii, jambo hili vizuri. Yule aliyepewa 5, watatu, wangapi, mnaona historia hii vizuri. Kila mmoja alipata thawabu. Lakini mwingine yule aliyepewa moja, talanta moja, mnajua mapato yake. Yeye alileta taarifa kwamba hakuna jambo alilolifanya. Na mahali ambako walimpeleka yule ambaye hakufanya kazi, walimpeleka motoni. Ni kwamba rafiki mpendwa, ni kwamba kile ambacho Mungu amekupa, hiyo talanta ambayo Mungu amekupa, hichi kitu ambacho unakijua, usipokifanyizia kazi kwa ajili ya uzalishaji, ni hiyo kitu ambacho kitasababisha upotee. Ni tafakari lako rafiki mpendwa, tafakari ni kwako. Hiki kitu ambacho unakijua, umejua kutenda mema, umejua kufanya kazi, umekuwa na talanta, kipawa ambacho Mungu amekupa, unakitumiaje? Je, kinazalisha kitu ama wewe umekitumia kwa ajili ya furaha zako bila uzalishaji? Ni swala la msingi. Mungu, elewa jambo la kwanza katika somo hili kwamba Mungu ndiye chanzo cha mapato. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 aya yake ni ya 18 utapata maneno yafuatayo yanasema hivi: ni Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri. Ni Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri. Elewa jambo la kwanza katika maisha yako ya maendeleo, elewa kwamba ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Si nguvu zako, si uwezo wako, bali ni Mungu aliyekupa hiyo nguvu. Na kuna wengi ambao Mungu amewapa nguvu, lakini hawatumii nguvu hiyo vizuri. Hawa wataulizwa ripoti, wewe unatumiaje nguvu ambayo Mungu amekupa? Kwa hiyo sasa swali ni hili hivi, ili upate kuwa na matokeo mazuri, ili upate kuwa na mapato, mapato yanahitaji nini? Elewa kwamba mapato yanahitaji mipangilio. Yaani hata kama umepewa nguvu, unayo nguvu ya kufanya kazi, lakini nguvu inahitaji mpangilio ili upate mapato. Ndio maana Mezali 21 aya yake ni ya 5 inasema mipango ya wenye bidii huleta faida. Yaani ukiwa na mpango utapata, lakini usipokuwa na mpango utapoteza. Ukiwa na mpango utazalisha, usipokuwa na mpango hakuna kitakachoendelea. Sasa kanuni 4 za Biblia katika mapato ambayo unayokuwa nayo. Tunapotaka kufunga somo letu, Kanuni nne za Biblia katika mapato. Jambo la kwanza, umepata mapato, umepata mapato katika kazi yako, katika programu zako. Jambo la kwanza, mwekee Mungu wa kwanza katika mapato yako. Unapokuwa umepata kitu kidogo katika kazi, katika kaskade yako, katika kazi uliyoifanya, weka Mungu wa kwanza. Kulingana na Malaki 3 aya ya 10, toa zaka na sadaka kwa uaminifu. Hiyo ni jambo la kwanza katika pato zozote mnazozipata. Jambo la pili, tumia kwa hekima mapato yako. Epuka matumizi ya anasa na mashindano katika maisha. Tumia kwa hekima mapato yako. Jambo la kufuata, weka akiba. Usiweke pesa mfukoni, fanya akiba. Enda kwenye benki, fanya hivi, weka akiba katika mapato yako. Jambo la nne, ongeza mapato yako. Hivi vitu nne vitakusaidia. Kitu cha kwanza, Mungu awe wa kwanza kupitia zaka, sadaka na kidogo kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza na wazazi wako. La pili, tumia kwa hekima. La tatu, weka akiba. La nne, ongeza mapato yako. Leo umeua dis, umeua 10, umeua dola 10. Ona namna unaweza kuzalisha dola hizi. Jambo la mwisho tunapofunga, vitu vinavyoharibu mapato. Vitu vinavyoharibu mapato. La kwanza ni uvivu. Uvivu unaharibu mapato. Jambo la pili, kutokupanga inaharibu mapato. Jambo la tatu, madeni yasiyo ya lazima yanaharibu mapato. Jambo la kuendelea, kupenda pesa kuliko Mungu. Jambo lingine, kutokuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa kazi na kwa unyumba wako. Hivi vinaharibu mapato. Tunapofunga somo hili na kualika, tafakari vizuri mapato ambayo umeyapata. Unaendeshaje? Je, mapato umeyapata leo imekuwa chanzo cha kuendelesha kazi yako ama imekuwa kitu kinachokuletea akili yako kuchanganyikiwa? Mungu akupe akili ya kutumikisha vizuri mapato yako ili utumike kwa uzalishaji. Mungu akubariki rafiki mpendwa. Endelea kuungana nasi kwenye chaneli hii na ubarikiwe na Bwana kwa jina la Yesu, amina.